Afrika Mashariki kwa ujumla, huwezi acha kumtaja mtu mzima Official Alikiba all the way kutokea pale Kings Music Records. Bana, Alikiba ni miongoni mwa msanii ambaye amekuwa akitajwa mara kadhaa kwamba ni miongoni mwa wasanii wachache ambao wanamiliki pesa ndefu kwa hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, na hii ni kutokana na kuwepo kwenye game kwa miaka mingi. Of course unazungumzia msanii ambaye yupo kwenye game kwa zaidi ya miaka 18 mpaka this time, lakini pia ni msanii ambaye ameshatengeneza pesa ndefu sana kupitia muziki wake. Japokuwa Alikiba siku zote amekuwa anaishi kama msanii ambaye hana pesa kabisa, lakini pia msanii ambaye hawezi kumiliki hata magari ya kifahari, lakini ukweli ni kwamba Alikiba ni miongoni mwa wasanii wachache sana kutokea hapa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla ambao wanamiliki kiasi cha pesa ndefu sana. Kama utakumbuka siku za hivi karibuni Alikiba amesign deal la kuwa balozi wa kinywaji cha Powerhouse, na miongoni mwa watu ambao walishiriki katika siku ambapo Alikiba alikuwa akisaini hilo dili ni pamoja na mtu mzima DC wa Insta maarufu kama Mwijaku, lakini pia akiwa na mwenzake maarufu kama Soudy Brown. Wote kwa ujumla huwa wanapenda kujiita kwamba wao ni wazee wa Mbanga. Maana nikimnukuu mtu mzima Mwijaku alipofanyiwa mahojiano na mwandishi kutokea pale Kilima Story, aliulizwa kuhusu utajiri wa mtu mzima Official Alikiba, ambapo DC wa Insta maarufu kama Mwijaku aliweka wazi ya kwamba Alikiba ni miongoni mwa wasanii wachache sana ambao wanamiliki kiasi cha pesa ndefu sana, lakini pia akamuuliza mtangazaji ya kwamba nitajie msanii yoyote ambaye anamiliki ardhi pale Kariakoo, lakini pia Mwijaku akasema, akaweka wazi ya kwamba Alikiba ndo msanii pekee ambaye anamiliki ardhi pale Kariakoo, na kama yupo basi nitajie msanii mwingine ambaye anamiliki ardhi pale Kariakoo. Lakini pia tukiachana na mtu mzima DC wa Insta maarufu kama Mwijaku, pia Soudy Brown na pia ni miongoni mwa mtu ambaye aliulizwa na mtangazaji kutokea pale Kilima Story, na pia mtu mzima Soudy Brown alikuwa na majibu yake ambayo aliweka wazi ya kwamba Alikiba ni miongoni mwa wasanii wachache sana ambao wanamiliki majumba ya kifahari hapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia yeye Soudy Brown aliweka wazi kwamba ni mzee wa kunyapia, nikimaanisha Mbeya, ambaye amekuwa na ukaribu wa kufuatilia stori za mastaa kutokea hapa nchini Tanzania. Akaweka wazi ya kwamba Alikiba anamfahamu ya kwamba ana majumba mengi ya kifahari ikiwemo lile jumba lake ambalo Alikiba anaishi pale kipande cha Tabata jijini Dar es Salaam. Lakini pia nitakukumbusha kidogo, Alikiba mwaka juzi akiwa pale XXL ya Clouds Media Group, I mean CMG, of course aliulizwa kuhusu kumiliki majumba, ambapo Alikiba akamchana mtangazaji Adam Chomvu akimwambia kwamba yeye ni miongoni mwa msanii ambaye anamiliki nyumba tatu pale Tabata jijini Dar es Salaam. So ni ile nyumba yake ambayo mpaka this time anaishi, lakini pia kuna nyumba zake zingine mbili ambazo zipo kipande cha Tabata jijini Dar es Salaam. So huo ni mwendelezo wa mali ambazo Alikiba anamiliki, japokuwa amekuwa haweki wazi katika jamii au akishare hata picha kuonesha hiyo mijengo, isipokuwa tu alishare kupitia Clouds Media Group ya kwamba anamiliki nyumba tatu pale Tabata jijini Dar es Salaam. Lakini pia kuna shabiki mkubwa sana wa mtu mzima Official Alikiba all the way kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania, anayefahamika kwa jina la Tresa Nondo. Of course unaweza kumuona right now kwenye skrini yako. Huyo ndio shabiki mkubwa sana na admini wa magrupu ya Team Kiba wote hapa Afrika Mashariki, hata nje ya mipaka ya Afrika, of course akiwa connect pamoja kwa ajili ya kumsupport mtu mzima Official Alikiba. Lakini pia amekuwa ni shabiki yake kindakindaki ambaye amekuwa na ukaribu sana na mtu mzima Official Alikiba, na mara kadhaa amekuwa akienda kumtembelea Alikiba pale kwake Tabata jijini Dar es Salaam. So siku za hivi karibuni mtu mzima Tresa Nondo ameweka wazi kuhusu utajiri ambao Alikiba anaumiliki, lakini pia akawaambia mashabiki zake ya kwamba yeye ni miongoni mwa mtu ambaye huwa hapendi sana kuelezea vitu ambavyo Alikiba anamiliki, kwa sababu Alikiba hapendi kitu kama hicho, na kama atajua kwamba yeye anatoa siri za kwake, yawezekana sio na ukaribu naye kabisa. Hayo ni maneno ambayo Tresa Nondo aliandika kupitia kurasa zake za social network.
Bana Tresa Nondo of course kupitia kurasa zake za social network of course aliendelea kutaja utajiri wa mtu mzima Official Alikiba akidai ya kwamba Alikiba ni mtu fulani ambaye hapendi longolongo, lakini pia anamiliki kiasi cha pesa ndefu ile kinoma noma. So Tresa Nondo ameweka wazi kwamba mpaka this time ninavyokuambia Alikiba anamiliki majumba zaidi ya 11 pamoja na magari ya kifahari, lakini pia ana mashamba zaidi ya hekta 1,283,000, lakini pia anamiliki viwanja pamoja na kusign deal kubwa ambayo amesaini siku za hivi karibuni katika ubalozi wa kinywaji cha Powerhouse ambacho amesaini kwa kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 2.5. Lakini pia Tresa Nondo anadai ya kwamba Alikiba amewekeza pale nchini Kenya, lakini pia kule nchini Oman. Hivyo ndio vitu vichache ambavyo shabiki huyu wa mtu mzima Official Alikiba maarufu kama Tresa Nondo akishare na mashabiki zake, lakini pia akishare na Team Kiba wenzake kwamba wasio wachovu. Alikiba ni miongoni mwa msanii ambaye anamiliki pesa ndefu kulinganisha na vile ambavyo watu wanamchukulia katika jamii. Maana lakini pia moja kumbukumbu nyingine ambayo mimi mwenyewe naikumbuka, kipindi ambapo Alikiba alikuwa ameenda kupiga show kule mkoani Kigoma katika ile homecoming concert ambayo aliifanya pale katika uwanja wa Lake Tanganyika Stadium. Kuna shabiki yake mkubwa maarufu kama Shishi alikuwepo kule mkoani Kigoma kwa ajili ya kuandaa show ile, na mwisho wa siku Shishi alipiga story kupitia Bingo Online TV, then akameshare moja ya mjengo mkali ambao Alikiba na umiliki ambao ameujenga ufukweni mwa ziwa Tanganyika kule mkoani Kigoma, sehemu moja inayofahamika kama Ujiji. Of course akashare kwamba huo ndio mjengo ambao Alikiba anaumiliki. Sema Ali amekuwa ni mtu fulani ambaye ni mkimya na amekuwa hapendi sana kujitangaza. Bana, mimi nimeona nije na story kama hii kwa sababu watu wengi wamekuwa wakinidai ya kwamba tufafanulie kuhusu utajiri ambao Alikiba anaumiliki, japokuwa mimi binafsi nitafanya jitihada siku moja nipate time ya kumtembelea Alikiba pale kwake Tabata jijini Dar es Salaam, lakini pia tukamuulize endapo kama anaweza kushare nasi kile ambacho Alikiba anamiliki. Lakini pia we binafsi una mtazamo gani kuhusu majumba haya ambayo Alikiba anamiliki, lakini pia utajiri ambao ye binafsi anaumiliki, japokuwa amekuwa ni msanii ambaye anajishusha na anaonekana kama mchovu? Niachie maoni yako hapa chini, I mean comment yako katika sehemu ya comment section. Jina langu naitwa Christboy_TZ. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu bana. Bye bye, see you next time.